Yes, bana, mfalme wa soka anakuletea habari za hivi punde ambapo ni taarifa kutoka wekundu wa Msimbazi Simba, na ni taarifa ambazo nimeona nisikupunje wewe ambaye unafuatilia channel hii pendwa kabisa Mfalme wa Soka, na siku zote nimekuwa nawe kwa muda wote, kwa hiyo nikaona pia naendelee kujuza kile ambacho kinaendelea kunako uga wa soka. Taarifa kutokea wekundu wa Msimbazi Simba, kiungo Clatous Chota Chama amesamehewa na uongozi wa Simba na Februari mosi atajiunga na wenzake kambini kwa ajili ya michezo ya mzunguko wa pili wa ligi pamoja na maandalizi ya mchezo wa CAF Champions League dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo ambao utachezwa nchini Ivory Coast au Cote d'Ivoire. Clatous Chota Chama atakuwepo michezo miwili ya ugenini ya viporo ya Simba dhidi ya Mashujaa pamoja na Tabora United mchezo wa Januari 31. Hatakuwepo sehemu ya mchezo mechi ya Simba dhidi ya Tembo katika mechi ya Azam Sports Federation Cup. Taarifa ambayo imewafurahisha mashabiki wengi wa kandanda mara baada ya kuona mwamba Lusaka Clatous Chota Chama El Habiadori Duago anapata hiyo nafasi ya kurejea kikosini, kitu ambacho wengi walikuwa wanasubiria kwa hamu kweli kweli, kwa sababu unapomkosa Chama kwenye timu yako ni kama vile unakosa ndimu au pilipili kwenye mboga, yaani kama vile unakosa chakula kizuri kwenye mboga. Kwa hiyo kinachotokea kwa sasa, mwamba Lusaka amesamehewa, mwamba Lusaka yuko tayari kwa ajili ya kurejea kukidimua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, na ndio playmaker nambari 10. Kumbuka katika dirisha la usajili, dirisha dogo lililopita, Simba hawakufanikiwa kusajili namba 10, bali walifanikiwa kuongeza mastriker wawili, Pa Omari Jobe ambaye tayari amesharejea kikosini, lakini pia mwamba mwingine mwite Michael Freddy Michael Koblan. Lakini katika eneo la namba 10 Simba hawajapata mtu na ndo Chama pekee anategemewa katika eneo hilo. Lakini kumbuka Chama alikumbwa na adhabu hiyo akiwa kwenye mechi ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, mara baada ya kutofautiana na kocha wa viungo wa klabu hiyo. Lakini hicho ndicho ambacho kilitokea, na mwisho wa siku mwamba Lusaka Chama Clatous akasimamishwa na kocha mkuu akapeleka ripoti kwa uongozi ya kumsimamisha Chama kwa sababu alikuwa anapinga baadhi ya mazoezi ambayo alikuwa anapewa na kocha wa viungo. Na mwamba Lusaka akionekana kwamba katika hali isiyoridhisha ni kwamba pia alichelewa mazoezini, alichelewa kuripoti mazoezini kumaanisha kambini. Hicho ndicho kilipelekea mwamba Lusaka kuweza kusimamishwa, akapewa hiyo adhabu ya kusimamishwa na kisha akapelekwa katika kamati ya maadili, na hatimaye kamati ya maadili imekwisha keti na Chama Clatous aliomba msamaha kabla hajaelekea kwenye michuano ya AFCON ambayo anashiriki kule bondeni, michuano inayoshiriki kule Cote d'Ivoire, na timu yao ya Zambia ilitolewa. Sasa Chama Clatous mara baada ya kuomba, kilichotokea ni kwamba Simba walikaa chini na kutathmini na kufikiria, na mwisho wa siku mambo yakakaa vizuri kweli kweli, na kila kitu kiko sawa sawa. Kila kitu kiko sawa sawa kwa upande wa Chama Clatous, na mpaka muda huu hapa anachofikiria ni kwamba yuko tayari kama nilivyokuambia awali kwamba katika michezo miwili ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara dhidi ya Mashujaa atasafiri hadi kule Kigoma, lakini mechi dhidi ya Tabora United atasafiri pia kule Tabora kwa ajili ya kwenda kushiriki ligi hiyo. Lakini kwa upande wa mchezo wa kesho dhidi ya Tembo hatakuwepo, mechi ya kesho kutwa siku ya Jumanne hatakuwepo. Hatakuwepo mechi ya siku ya Jumatano by the way hatakuwepo, ila katika hizo mechi mbili za ligi Mwamba anarejea pamoja na ile mechi yao dhidi ya ASEC Mimosas. Furaha iliyoje kwa mashabiki wa Simba. Nimeona namna ambavyo watu wana comment, watu wamefurahi kweli kweli, watu wanaelezea vitu, watu wanaelezea kwa ukubwa wake, watu wanafurahia. Ngoja jaribu kuangalia comment za watu wawili watatu wanasemaje mara baada ya kiungo huyu mwamba kabisa wa Lusaka Chama Clatous kuweza kurejeshwa ulingoni. Watu wanasemaje? Watu wanazungumza nini? Nimeona hapa wanasema kwamba wamemchungulia Azam bana, wakaona watoboi, kwa hiyo ikabidi wafanye jambo. Watafanyaje sasa? Lazima tu wamlambe Chama miguu, hakuna wa kumfanya lolote Chama Clatous. Comment ni nyingi. Mwingine anasema Chama ni mkubwa sana kuliko Simba. Mwingine anasema wameameza matapishi yao, ache Chama aitwe Chama. Mwingine anasema hawana uwezo wa kumwacha Chama. Lakini mwingine anasema kwani Chama alifanya kosa gani? Mwingine anasema Chama ni mkubwa sana kuliko Simba. Mwingine anasema amechungulia game ya Azam akaona du hawatoboi, akaona Chama arudi. Mwingine anasema Chama amewashika pabaya kwa sasa, nadhani ndio atawapanda sana vichwani kama tofauti na mwanzo. Mwingine anacheka anasema hahaha, yani unajitekenya kisha unacheka mwenyewe. Haya, wamemsamehe Chama vipi? Mwingine anasema Simba walikuwa hawana jeuri ya kumpa adhabu Chama. Wala wasidanganye mashabiki wao. Kocha atakwenda na mfumo wa Chama. Tunafahamu Chama ndio kila kitu, alikuwa anajitekenya tu wenyewe, lakini kwa sasa tunaamini Chama ni mkubwa kuliko timu. Mwingine anaandika anasema hawamuwezi kabisa Chama. Mwingine anaandika anasema mechi Chama ni zaidi ya Simba Sports Club.
Kwa hiyo ambao nafungulia muda huu channel yetu ni kwamba kiungo Clatous Chama amesamehewa na uongozi wa Simba na Februari mosi atajiunga na wenzake kambini kwa ajili ya mchezo. Juzi alinukuliwa pia akizungumza kwenye platform ya Instagram akiwa na kiungo mkongwe mchambuzi wa masuala ya kandanda, nikimzungumzia nafikiri unamuelewa Masud Maestro, akisema kwamba yeye huwa anachukizwa kabisa na kambi ambazo zinafanyika Tanzania. Kukaa kambi muda mrefu kwake anaona ni kitu ambacho sio sawa. Anaona ni kama vile wanaumizana tu, sio professionalism na vitu kama hivyo. Lakini Chama huyo huyo alishaongea mengi kweli kweli, lakini hatimaye Simba wao wanasema sisi Chama tunamuelewa, Chama ni mchezaji wetu na bado ataendelea kuwa Chama na uwezo wake ni upo. Na unafahamu hata kwenye michuano ya AFCON kile alichokifanya Chama Mwamba Lusaka ni kikubwa. Ameingia timu yake na wakati anacheza na Tanzania Zambia, tukiwa tunaongoza, Chama na Kennedy Musonda aliingia. Alipiga kona Chama Clatous, Patson Daka anapiga mpira kambani kwa kichwa. Kwa hiyo unaona ni mchezaji wa namna gani, mchezaji ambaye hakika unapokuwa kwenye timu na timu yako unapokuwa na mchezaji kama Chama Mwamba Lusaka, hakuna ambacho kinashindikana kwa wakati huo, lolote linaweza likatokea na akafanya maajabu muda wowote pale kwenye final third. Mwamba anaubonda kweli kweli kisawasa. Kwa hiyo hiyo ni furaha kwa mashabiki wa Simba wakiwa wanafurahia mara baada ya kuzipata hizo taarifa za Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama El Hambiator Duego, the game changer, what a player. Mchezaji wa namna gani? Mchezaji ambaye amewapa Simba mafanikio kweli kweli, amewapa makombe 4, amepeleka ligi ya mabingwa Afrika mara 4. Mwamba huyo hapo amefanya makubwa kweli kweli. Huyo ndo Chama Clatous. Kipindi cha shida lazima watu wamkumbuke Mwamba wa Lusaka kwa sababu ndio mchezaji pekee ambaye amefanya makubwa kweli kweli katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Simba wanampenda, Yanga wanampenda. Utafanyaje? Yaani ukiangalia Simba, Simba wanampenda. Ukiangalia Yanga, Yanga wanampenda. Utafanyaje? Ndio mchezaji mkubwa sasa, ndivyo ambavyo yupo. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ya kumwepuka Mwamba Lusaka Clatous.